Zaidi ya makontena, zaidi ya nyumba 30 za wakazi wa eneo la kata ya Momoka katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa zimezuliwa na nyingine kubomolewa kabisa na kimbunga kilichotokea majira ya saa 5 asubuhi na kudumu kwa dakika kadhaa na kuacha zaidi ya familia 60 zikikosa chakula na mahala pa kulala. Mwandishi wetu Willy Sumia kutoka mkoani Rukwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kimbunga hicho kilichoanzia katika eneo la Kashai katika nyumba ya Bwana Laswai na kuenea katika maeneo ya Edeni, Momoka na baadaye eneo la Bangwe kilidumu kwa dakika 25 tu na kusababisha maafa ya kuezua nyumba, kubomoa na kusababisha madhara kwa binadamu. Channel 10 imeshuhudia nyumba hizo huku wakazi wa eneo hilo wakifanya juhudi za kusaidia kuokota mabaki ya mabati, vyombo vya ndani na magodoro ya kulalia na kufanikiwa kuongea na baadhi ya wahanga wa tukio hilo.
Hivi inavyokuja unakuta hali ilivyo hivi. Nilikuwa naishi na watoto wangu, mtoto wangu mmoja, na hakuna aliyezulika kwa sababu wote tulikuwa tumeshatoka tayari.
Nilikuwa upepo unaweza huko juu ukaja ukapiga nyumba hapo. Ukapiga nyumba bali nikajisevu nikawa sijaumia. Ila nguo ndio zimeumia na nyumba ndio imeumia kama unavyoiona hivyo.
Kasululu kametokea upande huu, kawa kamekuja na maana kalianza kuingia kuanzia nyumba yangu kushuka huko chini. Hapa wito wangu uliobakia tu ni kurekebisha tu nyumba yangu ianze upya tena.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kashai na diwani wa kata Momoka wameongea na Channel 10 na kuelezea hali ilivyokuwa.
Na kimsingi tu niombe wasamaria wema, wafanyabiashara wanaoweza kuguswa na tatizo hili waweze kuja tukashirikiana pamoja kwa ajili ya kuwasaidia hawa wananchi wa kata ya Momoka.
Viongozi wa serikali wameweza kufika eneo la tukio na kutoa pole kwa wahanga, ambapo mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Hamidi Njovu amewakumbusha wananchi umuhimu wa kupanda miti, na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mathew Sedeka amewasihi wahanga kuwa watulivu wakati kamati ya maafa ikifanya tathmini ya uharibifu uliotokea na kuomba majirani kujitokeza katika kusaidiana.
Wito kwanza ya msingi ni hilo, tunasema katika kipindi hiki cha msimu watu wapande miti, wajitahidi kupanda miti katika maeneo yetu. Tuna maeneo yako wazi mengi mno. Kwa tujitahidi kwamba kipindi hiki miti bure, ofisi ya manispaa ina kitalu cha miti, watu wachukue miti. Kila mtu angalau akipanda miti 6-10 katika nyumba yake, utapunguza hii athari.
Watu wapate angalau wajishikize kwa wenyewe.
Sawa sawa.
Lakini swala la chakula ni jukumu letu sisi jamii.
Sawa.
Hatuwezi kumwangalia mtu akapata madhara alafu
Hapana.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Willy Sumia, Channel 10.